Habari la leo ndugu zangu wa Tanzania, tumpokea kwa yani seme si niseme nini chapa kwanzia, yani sielewi kuhusiana na kujiuzulu kwa mbunge wa jimbo letu la Serengeti Mheshimiwa Chacha Marwa Rioba. Chacha Marwa Rioba ni mbunge wa jimbo la Serengeti na amechaguliwa na wananchi kwa kura, na sasa hivi yani hataeleweki kwamba ni kipi anakiongea ili kweli kama umma uamini kwamba mtu ameamua kujiuzuru ni kwa sababu labda ya vitu fulani. Sasa tunakuja kuongelea tu kama tunakumbuka wiki mbili tatu zilizopita ni kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara yake kwenye kanda ya Serengeti au jimbo la Serengeti, na pale mbunge wa Serengeti alikuwepo, aliweza kutoa malalamiko yake kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya Serengeti ni mwizi. Mkurugenzi wa halmashauri ya Serengeti ni mwizi, ni mwizi kabisa, yani ni mwizi sana. Sasa rais akamkaribisha mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa wilaya Serengeti, akaeleza akasema mimi sio mwizi, sina na nini, na rais pale akatamka akasema, ukiona mbunge sina na nini na wewe ni Muislamu, sasa wewe inabidi ili kumkomesha huyo mbunge itabidi, kwa sababu ni Muislamu, ili kumkomesha huyo mbunge itabidi uoe na dada zake ili huyo mbunge tumkomeshe. Sasa leo jana usiku kama uchawi tu, huyo mbunge anahama, anasema mimi nimehamia CCM, naenda kuunga jihadi za Magufuli. Kwa hiyo tutamuuliza sasa kwamba hivyo umeenda kuunga jihadi za Magufuli au umeenda kwa wewe umeamua kwamba kwa sababu dada zako uliona huyo mkurugenzi ataoa dada zako ukaamua uolewe mwenyewe, Mheshimiwa Chacha Marwa. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ya namna hii. Hatuwezi kuendelea kuwa hivi. Sasa mimi kama ametumia akili yake timamu kwamba yeye kama mbunge ameamua kwamba anaenda kuunga jitihada. Na hasa ukimwangalia huyo mbunge kwa sura kabisa anavyoongea, ana hofu na wasiwasi. Kwa hatuwezi jua kwamba je, anaongea kwamba kuna kitu kiko pembeni au vipi. Sasa mtu anajiuzuru usiku. Anajiuzuru usiku ili iweje? Alafu sababu za kujiuzuru kwamba labda ameshindwa kutimiza nini, halmashauri ya Serengeti ni ya kwake, si nini, ni ya vyote vya kwake. Sasa yeye anaongea tu upuzi upuzi tu, kwa anatumia tu pesa zetu hovyo, eti anahama. Na kinachosikitisha ni kwamba nimesoma ujumbe wake fulani wa polisi, anasema watu wa ajabu sana kwamba rais sijui alimwahidi kwamba atakuwa hata ukiondoka huko utakuja huku utakuwa mbunge utakuwa nini. Sasa sisi tukisema watu wanatishiwa, watu wananunuliwa, watu wanaongwa vyeo, watu wanatumia vibaya pesa zetu, hivi kosa letu litakuwa liko wapi? Ni kwa nini tusiamini kweli kwamba hawa watu wananunuliwa, hawa watu wanatishiwa, hawa watu wanarubuniwa? Hizi ni kodi zetu sisi. Hizi ni kodi zetu sisi. Sasa unapokuwa na mbunge anaondoka, afu sababu za kuondoka hazieleweki, anaondoka kwa sababu ya nini? Huo tunajiuliza tu kwamba je, ndipo tulipofika kama taifa? Mtu anaondoka. Juzi kati mtu ametoka kutukana mbele za watu, oh dada zako. Alafu leo unaondoka unasema unamuunga mkono rais, unamuunga mkono kwa kwamba wewe mkurugenzi. Hatuwezi kwenda kuwa na nchi inayofanya hivyo. Hatuwezi kufanya chaguzi za marudio kila siku ambazo hazina maana. Hatuwezi kuendelea kutumia pesa za walipa kodi wa nchi hii kwa kufanya uchaguzi usiokuwa na maana kabisa. Kuhama mtu chama sio kosa na wala sio dhambi na wala sio kama anavunja katiba. Sasa mbunge kwani singesubiri? Mbona imefika tu? Imefika tu mwaka kesho kutwa 19 20 anaondoka wanachama wake anafanya vitu vingine. Lakini haya mambo ya kusubiri utumie pesa za watu vibaya, mbunge wa kupigia kura watu mara mbili mbili, itafika hatua tutashikana ubaya ndani ya nchi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.